Hali gani mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, karibu kwenye taarifa ya habari inayosomwa kwako nami Ana Gerard. Kwanza ni muhtasari wake. TANESCO yaondoa hofu watumiaji wa vyombo vya usafiri wa umeme. Wanafunzi watatu wafariki dunia baada ya kugongwa na gari Kigoma. Polisi watoa onyo dhidi ya uchochezi wa uhalifu mtandaoni. Na kimataifa, Ruto aonya dhidi ya uhalifu maandamano ya Juni 25. Habari kamili. Dodoma. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limeondoa hofu kwa wananchi kuhusu matumizi ya umeme katika vyombo vya usafiri wa umeme, likieleza kuwa linaendelea kujiandaa kikamilifu kukidhi ongezeko la mahitaji ya nishati hiyo nchini. Akizungumza jijini Dodoma katika maonyesho ya wiki ya utumishi wa umma, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Lazaro Twange amesema shirika hilo linajipanga kujenga vituo vya kuchaji magari na vyombo vingine vya usafiri wa umeme katika maeneo mbalimbali nchini ili kurahisisha matumizi ya teknolojia hiyo.
Kusherehekea wiki ya utumishi wa umma, tumeitikia wajibu wa kuja kushirikiana na watumishi wenzetu Tanzania kwa ajili ya kuonyesha tunafanya nini kwenye kazi zetu za kila siku. Sisi majukumu yetu makubwa ni matatu: tunazalisha umeme, tunasafirisha umeme na tunasambaza umeme. Sasa hivi tunakopesha majiko, mtu unaweza ukachukua jiko ukalipa kadri unavyonunua umeme. Tunakwenda kusambaza majiko karibia milioni 1 kwenye kipindi cha miaka yetu miwili mitatu. Kwa hiyo tutamfikia kila mmoja, mteja mpya anayeunganisha umeme na mteja ambaye tayari tunaye sasa hivi anatumia umeme. Lakini nishati safi inatumika kuendesha baiskeli, pikipiki na magari. Ili kurahisisha, tunafunga sasa charging points nchi nzima, ili mtu anayesafiri asiwe na hofu popote pale. Nchi yetu sisi ni corridor, tuna bandari hapa, wako watu wanatumia bandari yetu nchi jirani karibu sita, wasiwe na hofu kuagiza magari ya umeme. Utapita Tanzania utapata charging stations za kutosha mpaka unapoenda, kama ni Burundi, kama ni Rwanda, Zambia, Zimbabwe.
Wanafunzi watatu wa shule ya msingi la Tanganyika iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji wamepoteza maisha baada ya kugongwa na gari lililoacha njia katika ajali mbaya ya barabarani mkoani Kigoma. Ajali hiyo imetokea katika barabara ya Bangwe Katonga baada ya gari aina ya Toyota Land Cruiser lenye namba za usajili T 446 EEB kushindwa kuendelea katika njia yake na kugonga wanafunzi hao waliokuwa wakitembea kwa miguu kando ya barabara. Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma, baada ya kuwagonga wanafunzi hao, gari hilo lilipinduka pembezoni mwa barabara, hali inayosababisha vifo vya wanafunzi hao papo hapo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma amesema uchunguzi wa chanzo cha ajali unaendelea, huku akitoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazoendelea kupoteza maisha ya wananchi wasio na hatia.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linatoa taarifa ya ajali ya gari kuacha njia na kugonga watembea kwa miguu na kisha kupinduka na kusababisha vifo na uharibifu wa gari. Ni kwamba jana Juni 17, 2026 majira ya saa 8:30 mchana kwenye barabara ya kutokea Bangwe kuelekea Katonga, gari yenye namba za usajili T 446 EEB aina ya Toyota Land Cruiser ikitokea Bangwe kuelekea Kamala ikiendeshwa na Furaha Mwakambula iliacha njia na kuwagonga watembea kwa mguu watatu.
Jeshi la Polisi Tanzania limesema linaendelea kufuatilia kwa karibu wanaotumia mitandao ya kijamii kuhamasisha vitendo vya kihalifu vinavyoweza kukatisha amani na usalama wa nchi. Akizungumza leo, msemaji wa Jeshi la Polisi DCP David Misime amesema uchunguzi umebaini baadhi ya watu waliokuwa wakihamasisha maandamano sasa wanatumia majukwaa ya mtandaoni kuchochea uhalifu. Kwa mujibu wa jeshi hilo, vitendo vinavyodaiwa kuhamasishwa ni pamoja na kuvunja, kufunga barabara, kuchoma shule, kuharibu mali za umma na binafsi pamoja na kushambulia vyombo vya ulinzi na usalama.
Polisi inawahakikishia wananchi kuwa hali ya usalama nchini ipo shwari, huku ikiendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea kudumishwa.
Jeshi la Polisi Tanzania linapenda kuujulisha umma kuwa hali ya usalama nchini kwa ujumla inaendelea kuwa shwari kutokana na ushirikiano mkubwa linaoupata kutoka kwa wananchi pamoja na wadau wengine katika kubaini, kuzuia na kutanzua vitendo vya uhalifu. Pamoja na hali hiyo ya usalama kuwa nzuri, yapo matukio machache ya kiuhalifu yaliyojitokeza katika maeneo mbalimbali nchini na ambayo yameendelea kushughulikiwa kwa ufanisi mkubwa kwa mujibu wa sheria. Makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi wametoa taarifa mara kwa mara kuhusu kukamatwa kwa wahalifu waliotenda uhalifu, kufikishwa kwao mahakamani na kwa baadhi yao kupatikana na hatia na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria.
Rais wa Kenya William Ruto ameonya dhidi ya vurugu, uharibifu na mali na usumbufu wa shughuli za kiuchumi wakati wa maandamano yanayotarajiwa kufanyika Juni 25 mwaka huu nchini humo. Akizungumza jijini Nairobi, Ruto amesema wananchi wana haki ya kuandamana na kutoa maoni yao, lakini wanapaswa kufanya hivyo kwa amani bila kuhatarisha usalama wa wengine. Serikali ya Kenya imesema haitavumilia vitendo vya uchochezi, uporaji wala uharibifu wa mali, huku wahusika wakitakiwa kuchukua hatua za kisheria. Maandamano hayo yanatarajiwa kufanyika ikiwa ni kumbukumbu ya waliopoteza maisha wakati ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Kisima cha Uzima TV. Ulikuwa nami Anna Gerard.